Nikwambie nini mtumishi wa Bwana?
Yes.
Deliverance.
Yes.
Shida yako hasa kubwa ni nini?
Shida yangu kubwa ni mambo yangu ya kiuchumi, lakini pia na spirit ambayo imenipa.
Heart attack. Naona shetani anataka kuleta heart attack.
Ni kweli.
Pressure.
Ni kweli kabisa.
Pigieni Mungu makofi basi. Shetani anataka kuleta pressure. Sawa? Naona pressure, naona kichwa kukuuma ile ya mfululizo.
Ni kweli kabisa.
Umeelewa? Hulali vizuri.
Kabisa.
Moyo wako umeanza kutanuka.
Sijaenda kupima lakini nahisi.
Ndo nakwambia sana nachokiona, moyo wako umeanza kutanuka.
Amen. Amen.
Lakini yuko Mungu anaweza kuondoa leo vyote.
Amen.
Sawa? Hiyo moja. Ninaona katika roho kama nyayo zako zilishikwa, nyayo zako zimekamatwa katika ulimwengu wa roho, nyayo zako zimekamatwa, yaani huwezi kwenda, ni kama tulikuwa sisi, mimi nimezaliwa kijijini jamani, tulikuwa tunatega ndege, tuna urimbo fulani hivi, akinasa haendi, atapetu kwa kwa kwa, anapiga piga mbawa, tukienda tumekuta pale pale. Ndivyo baba huyu mtumishi wa Bwana katika ulimwengu wa roho ni kama umenasa kwenye lami, yani gundi.
Kweli kabisa.
Umeelewa? Unajaribu, wanasema anafurukuta, hujatulia, lakini huoni. Leo kama ishivyo Mungu, mwanaume pressure naenda kuondoka, alafu naenda kukunasua.
Amen.
Na kuanzia leo vitu ni vingi, lakini Mungu bado ni mzuri.
Amen, Pastor.
Baba, ulikuwa na nyota kubwa,
Kweli kabisa.
nyota kubwa ya biashara. Maana nilivyokukaribia hapa, umeona?
Kweli kabisa.
Nikaona star. Katika ujana wako ulikuwa mtu wa mafanikio.
Saidia Pastor.
Ninamwona mtu kama mjomba wako.
I'm seeing a person like your uncle.
Nikisema mjomba inaweza kuwa upande wa mama, baba, lakini naona mtu kama mjomba wako. Huyo mtu
That person
hakutaka kabisa kuinuka kwako.
didn't want you to rise.
Huyo mtu
That person
alichukua nyota yako akaipeleka kwa mganga.
took your star to the witch doctor.
Anaenda kwa mganga akachukua nyota yako.
He went to the witch doctor and took your star.
Either aliwapa watoto wake, kati ya mtoto wake mmoja ameinuka sana.
Either he gave it to his children, one of his children. He has risen so much.
Hebu mwekee mic tusikie.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli eh?
It's very true.
Ukashangaa maisha yako yanaenda chini, maisha ya mtu mmoja yanashoot.
Ni kweli kabisa.
Huyo mtu huyo
That person,
ana nyota yako.
he has your star.
Lakini kwa sababu yuko Mungu mwenye enzi,
But there is a God that is seated on the throne.
anaenda kurudisha.
He is going to restore.
Amen.
Mama yako yuko hai?
Your mother is alive.
Yupo hai.
Ninaona mama yako anapata shida ya kifua kama kinambana.
I see your mother getting a chest strain.
Yeah, anasumbuliwa pia.
Anasumbuliwa eh?
Ndio.
Yaani hapa ndipo naona kama ana shida kifua kinambana, kama saa ingine anashindwa kupumua vizuri.
Ni kweli.
Mauti inatembea kwenye nyumba yenu.
Death walks in your house.
Nielewa?
Ndio.
Una mtoto? Watoto wangapi?
Do you have a child?
Na watoto, na mmoja kati ya watoto wangu ndio aliyeniambia nije hapa.
Aha. Okay. Katika moja ya watoto wako naona anataka kupata shida ya macho.
One among your children, one is about to get
Yes, ni binti yangu.
Binti yako eh?
the problem in the eyes.
Ni kweli.
Hiyo sio macho ya kawaida, ni attack.
It is an attack.
Hayo yote ni mashambulizi ya watu. Yaani kuna watu wamekazana na nyinyi. Msipate pumziko.
Ni kweli.
Shida baada ya shida. Uko tayari kutoka huko?
Nipo tayari.
Wapigwe au waachwe? Namjua Lamiweli wewe, hana huruma. Watandikwe. Inua mikono yako juu baba. Fumba macho.
Close your eyes.
Haya, kila mjomba anaje hapa.
Every uncle come here.
Kila mwanaume mchawi
Every witch
wewe uliyechukua nyota yake ya biashara,
who has taken his star of business,
nyota yake ya utajiri,
His star of wealth,
nyota yake ya mafanikio, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, amemkiri Yesu Kristo, amemfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
his star of prosperity. Today, by the authority of the name of Jesus, he has confessed Jesus Christ. He has made Jesus Christ to be the Lord and the Savior of his life.
Na muhula wako wa kutumia nyota yake umekwisha katika jina la Yesu.
And your time of using his star, it has ended in the name of Jesus.
Achia nyota ya huyu baba, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota yake ya utajiri, achia nyota yake ya pesa, achia nyota yake ya biashara, achia kwa jina la Yesu, achia.
Release the star of this father. Release the star. Release the star. Release the star. Release the star. Release his star of riches. Release his star of money. Release his star of business. Release in the name of Jesus.
Kanisa sema achia.
Achia.
Unaachia, unaachia, unaachia.
Achia. Achia. Achia.
Rudisha nyota yake, rudisha nyota yake ya pesa, rudisha nyota yake ya utajiri, rudisha nyota yake, rudisha nyota yake, na za watoto wake, na za watoto wake, na za watoto wake.
Rudisha, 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 rudisha.
Moto, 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 moto.
Moto, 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 moto.
Di! Nani wewe? We nani? We nani? Di, zungumza kwa jina la Yesu. Kwa nini umeiba nyota zake? Kwa nini umechukua nyota zake? Umempa baba huyu mateso wakati ni bilionea. Rudisha nyota yake ya ubilionea. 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 Wewe ni nani? Naona anashirikiana na wanachama huyu. We nani? We nani? Eh?
Hapana, hapana, hapana,
Eh? We nani? Ninakupiga kwa moto wa Roho Mtakatifu. Utasema unaitwa nani?
hapana.
Utaitwa nani?
Sijui, sijui.
Hujui eh? Hujui eh? Ninakupiga kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Moto kule uliko. Moto kwenye kampuni yako. Moto kwenye kampuni yako. Moto ofisini kwako. Moto! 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 Hatoboi. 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 We nani? Wewe ni nani? Unasema hapo dei, hatoboi. Malaika wa Bwana, piga mijeledi hii roho. Malaika wa Bwana, mijeledi ya moto na iwe juu ya kila kiumbe aliyetumwa, kila jini, kila mchawi, kila mganga. Malaika wa Bwana Sanakieli, nyosha mijeledi yako, chapa hii roho kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, piga hii roho. Haya, utasema jina lako nani? Jina lako nani? Jina lako nani? Jina lako nani? Malaika wa Bwana, minya mbavu zake huyu kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana, nakuminya mbavu, nakuminye mbavu, nakuminye mbavu, nakuminye mbavu, nakuminye mbavu, nakuminye mbavu. Utasema usemi? Utasema usemi? Utasema usemi? Utasema usemi?
Nasema, nasema,
Sema eh. Unaitwa nani? Haya, sema.
nasema, mimi ni huyu rafiki yangu.
Unaitwa nani? Eh? Ndio. Rafiki yako. Wewe unaitwa nani?
Sijui ni jina gani.
Ah, unacheza eh? Unacheza na moto, unacheza na Yesu, si ndio? Tii mamlaka ya jina Yesu, sema jina lako, unaitwa nani? Nakuua leo.
Oh, baba, usiniue.
Basi kama hutaki nikuue, sema. Jina lako nani?
Usiniue.
Jina lako nani?
Jina langu
Ehe. Eh?
Suniani.
Nani?
Suniani.
Suniani. Suniani, we ni jini mwanadamu? We ni jini. Ulitumwa na nani we Suniani?
Huyu jamaa huyu alikuwa mpambanaji sana.
Ehe. Alikuwa mpambanaji sana, ehe. Ehe. Ehe.
Soma sana.
Ehe.
Ana yake ya dhahabu.
Ehe.
Ana
Ana nini? Ana migodi ya dhahabu. Kwa tuna bilionea hapa, afu anazuia hela. Suriani.
toka alipopewa Magufuli hajawahi kurudi kwenye migodi yake.
Eh? Tangu alipofanya nini?
Alivyopewa
Alipopewa na Magufuli. Alipewa na marehemu Magufuli migodi. Alipewa nini?
mgodi wa dhahabu.
Mgodi wa dhahabu. Wewe Suriani ulitoka wapi?
Nimemwonea wivu tu.
Suriani, kuna mtu nyuma yako. Namtaka aliyo nyuma yako.
Wivu, wivu, wivu,
Namtaka aliyo nyuma yako. Suriani, utamwoneaje wivu? Wewe ni jini na yeye ni mwanadamu.
wivu, wivu.
Eh? Mko wangapi?
Huyu jamaa alikuja na wawekezaji kutoka Australia, wakafungua kampuni, lakini tukamwondoa.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tumemuondoa.
Nifikishie basi mwanangu hapo. Mkamwondoa yule mwekezaji.
Mwekezaji.
Sikusema hapa.
Tumemuondoa.
Kwamba kuna watu wanakuondolea mtu.
Tumemuondoa nguvu.
Mko ngapi? Mko wengi. Namtaka mkubwa wenu. Huyo mkubwa aliyokupa kazi wewe jini.
Huyo Peter.
Namtaka mkubwa wenu kwa jina la Yesu.
Peter, Peter.
Peter.
Peter, Peter.
Peter nani?
Peter.
Peter nani?
Peter Andrew.
Peter Andrew.
Peter. Jina lake nyingine la tatu Peter.
Ehe.
Bwana Peter.
Peter njoo hapa kwa jina la Yesu. Malaika wa Bwana mlete Peter.
Peter.
Peter njoo hapa. Peter kokote uliko njoo. Nasema na Peter. Peter njoo hapa. Unaitwa nani wewe?
Peter.
Peter unataka nini? Peter unataka nini?
Oh.
Peter unataka nini?
Huyu alikuwa tajiri sana.
Ehe, wewe Peter ni nani wake?
Na mimi ndio aliniita kazini.
Wewe ni nani wake kwanza? Wewe ndio aliyekuleta kazini.
Yes.
Mpo kanisa. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu leo kufundisha secret, si ndio?
Yes.
Mambo ya nini? Ya siri.
Aliniita kazini.
Ehe.
Yes, na mimi nimepewa dola 40,000 na nimepewa.
Ehe. Akasema mimi nimepewa dola 40,000, akakusimulia.
Yes.
Eh?
Yes, dola 40,000 na kila mwezi wa Sudani wananipa 500,000.
Akafanya nini? Ehe. Na kila mwezi?
Wananipa 500,000. Na wananipa 500,000.
Kila mwezi anafanya nini?
Wasudani wanamlipa 500,000.
Yes, na huyo Jose nimemuondoa kwenye kampuni. Sasa hivi anataabika tu, mwache.
Kwa hiyo dola 40,000 akakusimulia.
Yeah.
Na kila mwezi watakuwa wanampa 500,000 nje ya mshahara.
Yeah. Yeah, huu ni mwaka wa almost mwaka wa 4.
Hana kitu chochote.
Yes, huyu jamaa toka ametoka Kahama hana kitu. Hana kitu kabisa.
Nyota yake iko wapi?
Oh.
Nyota yake iko wapi ya utajiri kwa jina la Yesu?
Oh, shit.
Peter, nyota yake iko wapi?
Oh. Ah.
Peter, na kuamuru kuongea. Nyota ya huyu baba iko wapi?
Tulichukua.
Eh?
Tulichukua.
Mmeichukua?
Yes.
Mkaipeleka wapi?
Ziwani.
Ziwani. Kwenye ziwa gani hilo?
Yes. Victoria.
Victoria. Kwa hiyo wewe Peter kwenu ni ziwani.
Ndio maana yake mimi Mjaluo.
Wewe ni Mjaluo.
Yes.
Unahusika na migodi na wewe.
Yeah, mimi na migodi yangu ni tajiri sasa hivi.
Na umetajirikia nyota ya huyu baba.
Yes. Yes.
Nyota ya mtu.
Yes.
Okay, Peter.
Yeah.
Kabla hakuja kuchwa, mwili wako utaokotwa barabarani.
Haya. Amen.
Lemueli, kata kichwa cha Peter kwa jina la Yesu. Piga Peter na majeshi yake. Peter na majeshi yake. Peter na majeshi yake. Peter na majeshi yake. Achia nyota. Rudisha nyota. Nipe nyota. Nipe nyota. Nipe nyota. Nipe nyota Peter, rudisha nyota. Rudisha nyota. Rudisha nyota. Rudisha nyota.
Haya, narudisha.
Iachie kwa jina Yesu.
Narudisha.
Achia nyota yake ya migodi, nyota yake ya utajiri, nyota yake ya utajiri, nyota yake ya mafanikio.
Narudisha. Narudisha.
Achia nyota. Leo amempa Yesu maisha.
Narudisha. Narudisha.
Achia nyota kwa jina Yesu.
Narudisha.
Nipe hizo nyota zote.
Narudisha. Narudisha.
Zote.
Narudisha.
Zote na za watoto wake.
Narudisha.
Zote na za watoto wake.
Narudisha.
Zote. Peter.
Narudisha.
Rudisha nyota.
Oh, narudisha.
Rudisha nyota. Kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Fumba macho. Funguka waliyefungwa usifanikiwe katika jina la Yesu. Funguka na wewe Surieli. Jini amesema Suriali. Sunani? Subiani? Suni. Unaitwa nani wewe jini?
Subiani.
Subiani. Haya, ondoka. Subiani ondoka. Upanga malaika wa Bwana na ukate shingo ya Subiani na mkia kwa jina Yesu. Jini Subiani, kila jini, kila jini, kila jini. Malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana wa Arena of Liberty, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana Ola na Mayeli, kata shingo. Sanakieli, kata shingo na mkia, kata shingo na mkia wa kila jini aliyechukua nyota yake, kila jini aliyemwibia nyota, kila jini aliyeshikilia nyota.
Upanga wa malaika wa Bwana ukachinje shingo yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kufa, kwa jina la Yesu kufa, anguka ufe, anguka ufe, anguka ufe. Malaika wa Bwana Rafaeli, Lamueli, na kuamuru kumfuatia kila jini aliyetoka baharini, aliyetoka kuzimu, kila jini aliyetoka ziwa Victoria. Natuma majeshi ya malaika wenye nguvu ziwani, kwenye ziwa Victoria, kuchukua nyota ya mwanaume huu na kuirudisha. Nyota yake ya utajiri, nyota yake ya biashara, nyota yake ya migodi. Unaachia migodi yake, unaachia migodi yake, unaachia migodi yake, unaachia migodi yake, unaachia migodi yake kwa jina Yesu. Achia migodi yake, achia migodi yake yote, achia migodi yake yote, achia migodi yake kwa jina Yesu, achia migodi yake. Amerudi kwa Bwana, lazima urudishe, rudisha kile ulichompora kwa jina la Yesu Kristo. Achia migodi yake yote kwa mamlaka ya jina Yesu na kwa damu ya Yesu. Achia migodi yake yote kwa jina la Yesu. Achia nyota yake ya utajiri, nyota yake ya fedha, rudisha kibali chake kwa jina la Yesu. Achia vyote, achia vyote, achia vyote. Ninawapiga majini wote, na kwa mafuta haya navunja kila nira kwa jina la Yesu. Huru kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Naikomboa nafsi yako ziwani. Natuma malaika wa Bwana kuikomboa nafsi yako ziwani. Natuma majeshi ya malaika kushuka ziwani kuikomboa nafsi yako ziwani na kuirudisha. Natuma malaika wa Bwana kwenda kuikomboa nafsi yako. Na muamuru malaika wa Bwana Lamueli kwenda kuchukua nyota yako ziwani na kukurudishia. Natamka urejesho. Natamka urejesho. Natamka urejesho. Natamka urejesho. Natamka urejesho. Kile ulichonyang'anya, kile ulichompora. Haya, safari kwa jina la Yesu, ondoka. Kwa jina la Yesu, achia na ndoa yake. Ondoka. Nini sasa? Anaambia easy, easy. Pole pole. Haya, safari. Ondoka. Malikia ondoka. Hii crown na kunyang'anya kwa jina la Yesu. Haya. Ondoka. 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 Mwanaume funguka kwa jina la Yesu. Naifungua roho yako iliyofungwa. Naifungua nafsi yako iliyofungwa kwa jina la Yesu. Naamuru pressure kutoka nje. Roho ya mauti iliyokaa ndani yako naiamuru kukuachia. Ugonjwa wa moyo kwa habari ya pressure naiamuru kung'oka kwa jina la Yesu. Kichwa kuuma, ondoka kwa jina la Yesu. Natamka uhuru wa ndani na nje, huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kumweka huru. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Amen. Najisikiaje?
Najisikia vizuri kidogo.
Nasikia vizuri.
Yes.
Umesikia amani. Sasa basi, naomba utie bidii kanisani. Mungu sio mganga wa kienyeji. Sawa?
Sawa, sawa, sawa.
Mungu sio chumvi. Tumeanza leo, lakini unaweza kaja tena kikatokea kingine mpaka uwe free kabisa.
Sawa, sawa.
Na Mungu ataenda kukurudisha kwenye mgodi wako. Kila kitu chako kitakaa sawa.
Amen.
Kwa sababu adui zako tayari katika ulimwengu wa roho wameshakuwa target, wameshakamatwa.
Amen.
Haleluya.